Vipi?
Shwari kabisa. Leo tumekuja hapa KMC Mwenge leo kuangalia watani wakiwa katika mechi ya kirafiki na watu timu kutoka Sudan, Al Hilal.
Al Hilal Omdurman.
Hawa bana leo hapa tunataka tuone watani wakiwa wanasumbuliwa. Si raha yetu kumuona mtani akisumbuliwa. Hawa wana historia ya kutufunga hawa. Hawa wana historia sisi ya kutufunga. Kwa hiyo na sisi leo tukiacha ule uzalendo, tukija kwenye utani tunatamani na mtani naye leo aloe. Lakini tukija kwenye uzalendo tunatamani mtani aiwakilishe nchi yetu vizuri.
Jana semaji alisema kuwa kama shughuli ya wahusu msikuje, msitokee.
Mpira ni mchezo wa furaha, kwa hiyo ni nafikiri ni mbwembwe za uzungumzaji, lakini mpira ni mchezo wa furaha, ni mchezo wetu sisi wote wana Yanga, wana Simba, lakini bado tunakuja kuunganishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iko chini ya Mama Kizimkazi, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunakuja kuiangalia timu kwa sababu ni timu ya kwetu. Unapozungumzia timu ya Simba ni timu yetu. Imetokana na timu ambayo ilikuwa inaitwa Taliano, nafikiri ilikuwa inaitwa Taliano mwaka 1936 ilizaliwa kutokana na mgawanyiko uliokuwepo katika timu hiyo hiyo moja. Kwa hiyo wakapatikana wana Jangwani, wakapatikana wana Msimbazi. Kwa hiyo tukienda kwenye mechi ambazo tunacheza nje ya sisi wenyewe, basi hapo tunaona ni timu inawakilisha nchi yetu. Kwa hiyo tumekuja kutizama kwa sababu tunapenda mchezo wa football, tunapenda ile sanaa yenyewe ya mchezo, watu wanavyopasiana mpira, mali moja uwanjani nagombaniwa na watu 22. Kwa hiyo lazima tuje na tunaisupport nchi yetu, tunavyotoa viingilio hapa ndio tunakuwa tumeisaidia nchi yetu kukusanya mapato.
Hivi ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana kwa asilimia kubwa, tukiacha kuisapoti nchi, leo kuja kuangalia wapinzani wenu au watani wenu wa jadi, Wekundu wa Msimbazi Simba wakicheza na Al Hilal Omdurman, watoto wa Ibenge, kujipima nguvu kuelekea mechi yao dhidi ya Al Hilal Tripoli?
Kwa ukiwa mpenzi wa soka lazima ujue timu zote. Mimi ni mtu ambaye naangalia timu zote zikiwa zinacheza, naweza nikaangalia. Ni kwa sababu kwanza moja, tunapenda yale maendeleo ya nchi yetu. Sasa hivi tunaona ligi yetu imekuwa sasa. Sasa tunaiona ligi imekuwa mpaka timu ambazo tulikuwa tunaziita ndogo zamani zimeweza kusajili mchezaji kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo sisi tukitizama hili tunaona, ndugu yangu mtangazaji, tunaona kwamba nchi yetu inapiga hatua kimichezo. Hamasa za kimichezo zimezidi kuwa juu. Kwa hiyo na sisi weekend kama hii, baada ya kufanya shughuli zetu, tumefanya kazi zetu, tukimaliza weekend kama hii, furaha yetu sisi ni kuja kuangalia ile sanaa ya uchezaji wa mpira, hasa sisi ambao tushawahi sakata kabumbu, tukiona hapa watu wanacheza, hata kama ingekuwa ni Lipuli na Majimaji, tukiona wanacheza sisi tunafurahia. Kwa hiyo haitajalisha kwamba ni Simba ni Yanga, lakini sisi leo tunakuja kumnanga mtani. Utani wa jadi ni kunangana. Kwa hiyo sisi tunamnanga mtani, akifungwa, akishinda tunasema ameiwakilisha nchi.
Hivi matokeo ya leo ndio yatakupa taswira kuwa Wekundu wa Msimbazi Simba kimataifa wanaenda kufanya nini? Matokeo ya leo
Tukienda kimataifa, kwa sababu anaiwakilisha nchi yetu, tutaona kwamba uwezo wake, kwa sababu leo kuna Simba inaingia dimbani ikiwakosa wachezaji kadhaa, na kuna wachezaji wengine ambao watacheza wakiwa katika pressure, kwa sababu watakiwa waondoke leo wakishamaliza mechi. Nafikiri leo tunamkosa Mohamed na tunamkosa nani? Zimbwe, Balua na Ali Saad. Kwa hiyo tutawakosa hao na pamoja na goalkeeper ambaye huwa hachezi lakini akiwepo inakuwa ni timu imekamilika. Kwa hiyo leo kocha wa Simba Fadlu Davids ana kazi kubwa msauzi huyu wa kutuonyesha namna gani anaweza kipanga kikosi wakati kuna wachezaji ambao watakuwa na pressure ya safari, lakini kuna wachezaji wengine wanakosekana kwa sababu wanaenda watakuwa wanatumikia taifa, hasa wachezaji ambao wamechaguliwa kuingia katika kujiunga katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambao leo hawatakuwepo, ambao walikuwa ni wachezaji wa dhahabu kwenye Simba na wamecheza mechi nyingi. Kwa leo tunataka tuone muunganiko wa wachezaji wapya, lakini leo tutamuona Ateba akiwa anacheza ni mechi yake ya kwanza kama akipata Fadlu kama ataamua kumtumia basi tutaona uchezaji wake.
kwanza, kama akipata nafasi Faldo akipenda kumtumia
Najua mechi haitakuwa rahisi kwa sababu moja wachezaji ambao wanatakiwa wasafiri, nafikiri ni Valentino Nouma na Mna mkwara.
Nouma Mkwala.
Hao wanatakiwa wasafiri waende nchi zao kwa ajili ya kuwakilisha nchi zao katika timu zao za taifa. Lakini watakuwa na pressure, ina maana nafikiri hawatatumika kwa muda wote. Lakini tunapozungumza wachezaji ambao watakuwepo, basi tutaona uwezo wao. Na mimi hapa ndio naona timu itajijenga, kwa sababu tutaanza kuona wachezaji ambao watachezeshwa ambao walikuwa pengine hawapati nafasi.
Leo hamu yako ni kumwona nani leo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akicheza? Maanake kuna kina Nauma kupata nafasi, kina Christian Ateba, leo na hamu kumwona nani?
Ateba kwa sababu ndio mechi yake ya kwanza, tuna hamu kuona kwamba atacheza vipi. Lakini Awesu kama akicheza naye, kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, tutaona namna gani ambavyo atacheza. Mimi natamani kuona mchezo wa mpira kiujumla. Natamani niuone ule mchezo utakavyochezwa. Mimi naamini timu ya Simba kama vile walivyosema kwamba wanahitaji muda wazoeane kama ndoa ya mkeka, kwa sababu tulivyowapiga ile tarehe 8 pale, walisema kwamba eti wachezaji waliosajili mpaka wazoeane ni kama vile kuna ndoa. Kwa sababu sisi tunasema kwenye mpira bana, mpira ni mchezo wa wazi, mpira ni sanaa. Kwa hiyo ukimleta mchezaji bwana, kama umemsajili mchezaji vizuri, aje acheze mpira, sio mambo ya kuzoeana. Mambo ya kuzoeana ni kwenye ndoa, yaani mke na mume ndio wanaanza wakazoeana. Lakini huku kwenye mpira huku sisi tulivyomleta Chama pale hatukutaka azoeane. Sawa, alitoka huku lakini alifika pale. Sasa hivi Chama tunaona assist anazotoa, tunaona namna gani ambavyo anafanya kazi, anatafuta mali na anaingiza mali, anawarudisha wapinzani kati kila tukikutana nao. Kwa hiyo wao kwa sababu walisema wazoeane, sisi tukasema kama hii ni ndoa basi wazoeane. Na sasa hivi nafikiri wamezoeana, ndoa yao imeshakamilika. Lakini tunawahakikishia kwamba wakikutana na sisi mabingwa basi tutaendelea kuwachabanga.
Kwa hiyo leo wakipoteza hakuna kisingizio chochote.
Kwa leo tunatamani tukiwa kama wazalendo, mimi natamani wapigwe goli moja kwa ajili ya kwamba washike adabu kidogo, sababu walisema wako kileleni, wanasikia baridi na nini. Kwa hiyo tunasema sasa leo wapate joto. Lakini kama wakipata ushindi watapata ushindi, tutamuombea apate ushindi mwembamba ili asitupigie kelele. Atapata ushindi mwembamba wa goli moja ili pia na yeye kama kuna ile kapu la mama basi na yeye apate kidogo.
Yeye hesabiki bana, hii friend mechi.
Mama watazame. Mama ni mtu mwema kwa sababu sisi tumeshakula, tulikula milioni ngapi pale? 50. Sasa mama bwana, mimi nakuomba mama Kizimkazi na hawa hata kwenye friend match wapi, kwa sababu sasa itakuwa ni mambo ya uonevu. Sisi tupate 50, wao najua leo watapata hata moja. Wapewe tu. Ndugu yangu Gerson Msigwa, Hamisi Mwinjuma mwana FA na hawa, hata kwa hawa sisi tukifanya mechi ya kirafiki tusipewe, sababu sisi tuna uhakika. Ila hawa hata wakicheza na nzi wanatakiwa wapewe kwa sababu watazikosa hizi. Lakini tunategemea kwamba wakimaliza mechi hii wataenda kwenye mechi ya Al Ahli Tripoli ya.
Alafu unasema kuna friend mechi tena nyingine ambao watacheza, watatangaza kabla ya kwenda kwenye mechi ya Al Hilal Tripoli.
Si unajua mfamaji, wajua mkosaji ni sawasawa, mkosaji haishi mambo mengi na mfamaji haishi kutapatapa, wanatapatapa. Kwa hiyo lazima watapetape wacheze mechi nyingi, lakini kadri watakavyocheza mechi nyingi ndio watakuzidi kuimarika, na sisi wapenzi wa mpira tutaiona football. Kwa hiyo naombea wawe na mechi hata 10 za kirafiki ili waweze kuimarika, vijana viungo vikae sawa, ili wakiwa wakikutana na sisi, nafikiri tunakutana tarehe 19 huko tukikutana, basi nao kidogo tuseme tukiwapiga tuwapige at least hata mbili. Tusio tunawapiga nyingi.
Okay, shukrani.
Asante sana.